Wakristo wengi tuna kitu kinaitwa mashaka. Sema mashaka.
Mashaka.
Mwangalie jirani yako, mwambie ondoa shaka.
Ondoa shaka.
Mwambie ondoa shaka.
Ondoa shaka.
Sema ondoa mashaka.
Ondoa mashaka.
Haleluya.
Amen.
Mashaka ni adui wa imani.
Ndio.
Mashaka ni adui wa imani.
Ndio.
Ukiwa na mashaka, muujiza hauwezi ukatendeka kwa mtu wa mashaka.
Amen.
Ndio maana Petro alipoona upepo, upepo ni majaribu. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa?
Ndio.
Upepo ni nini? Ni majaribu.
Majaribu.
Biblia inasema Petro alipokutana na upepo akaona shaka, akaanza kudidimia. Na wewe nimesema nenda kafanye biashara. Nenda kafanye kazi.
Amen.
Nenda katafute kazi.
Amen.
Kakope mkopo.
Amina.
Utalipa kiurahisi nakwambia. Haleluya.
Amina.
Nakwambia hivi utaulipa hata kabla ya muda wake hujaenea.
Amen.
Ninakwambia hivi, niko kwenye madhabahu ya Bwana.
Amen.
Nimetumwa na yule aliyetumwa. Yesu hawezi kuja tena kusema kama jinsi ninavyosema.
Amen.
Ametutuma sisi tuseme. Kama kuna sehemu ya kukopa mkopo, nenda kakope.
Amen.
Nakwambia hivi, utalipa kiurahisi hata kabla muda wake hujaenea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama masomo yako yalisitishwa, nasema hivi, mwaka unaoanza kuna watu watarudi shuleni kwa jina la Yesu. Kuna watu watarudi shuleni kwa jina la Yesu. Ninyi mabinti sikilizeni niwaambie, acheni kwanza masuala ya kuolewa. Rudini kwanza shule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafuta professional fulani fanya. Tafuta professional fulani fanyeje?
Bye.
Ufanye. Ukiwa na pesa mwanaume hata kuonea. Haleluya. Ukiwa na pesa zako hata heshima inaingia ndo kwenye ndoa, mnakuwa mnaheshimiana. Sio paka na chumvi, paka na chumvi ya 500, baba chumvi imeisha. Haleluya.
Amen.
Mawazo ni mengi, tutakufa. Ndio maana unakufa kabla ya muda.